Tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini imesema haitatishwa na viongozi serikalini wanaotia doa utendakazi wao pindi wanapotajwa katika kashfa za ufisadi, wakisema kwamba haiegemei upande wowote wa kisiasa. Tayari tume hiyo inawachunguza magavana 21 kwa tuhuma za ufisadi na ubadhirifu wa fedha. Mwanahabari wetu Fatma Bugu na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza mjini Mombasa, mkuu wa mahusiano mwema katika tume hiyo Eric Ngumbi amesema kuwa tume hiyo itaendelea kuwasaka samaki wakubwa katika vita dhidi ya ufisadi.
Majority of them have let the country down by failing to ensure that there is accountability. When governors are talking about the challenges that affect county governments, few of them identify corruption as a challenge.
Tume ya EACC tayari imewapeleka magavana 9 wa sasa na waliotangulia kotini kwa tuhuma za ufisadi. Magavana hao ni pamoja na Moses Kasaine, Zakaria Okoth Obado, Mike Mbuvi Sonko, Ferdinand Waititu, Ojaamong, Evans Kidero, Daniel Mwangi, Mwangi wa Iria, Muthoni Njuki.
There are ghosts behind those ghost workers. And some of those ghosts behind the ghost workers are actually the governors themselves, where people allow their names to be introduced in the payroll system, and once they are paid, they give this money to senior county officials.
Kwa sasa kuna zaidi ya kesi 120 zinazoendelea katika mahakama mbalimbali katika mkoa wa Pwani, ambapo EACC inatafuta kurejesha umiliki kutoka kwa mali ya umma iliyoibiwa yenye thamani ya zaidi ya bilioni 8 na ambayo iko mkononi mwa watu binafsi. Kaunti ya Mombasa imetajwa kuongoza kwa visa vya unyakuzi wa ardhi katika eneo la Pwani.
Baadhi ya land officials ambao baada ya EACC kufanya ile recovery na kurudisha hayo mashamba, sasa hao officials wanaungana na wanyakuzi wapya na kupeana yale mashamba upya kwa wanyakuzi. Sasa inasababisha EACC kuanza mkondo wa pili wa recovery.
Baadhi ya mashirika ya kiserikali ambayo ardhi yao iko katika mikono ya wanyakuzi ni vipande 5 vya ardhi ya kampuni ya utangazaji ya KBC yenye kimo cha shilingi milioni 50, mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA, ikiwemo nyumba za wafanyikazi yenye thamani ya shilingi milioni 358.5, ardhi ya mamlaka ya uwanja wa ndege iliyogharimu bilioni 2.5. Hata hivyo, tume ya EACC imeanza kupiga msasa orodha ya wavuvi wanaostahiki kulipwa fidia baada ya kuathiriwa na mradi wa Lapsset kaunti ya Lamu, huku akipata wavuvi ghushi 569, huku waliostahiki kupewa na kukosa katika orodha wakiwa 433.
Lile ambalo EACC inafanya kwa sasa ni kuiuliza ile mahakama iweze kuweka kando ile orodha ambayo ina hayo majina ambayo yana dosari na iweze kuangazia ile information mpya ambayo EACC imepata.
Fatma Bugu, NTV kutoka kaunti ya Mombasa.